Ndugu yangu, ni ya muda, mapito yako ni ya muda, ndugu yangu, ipo siku yatapita. Ni ya muda, majaribu yako ni ya muda, mama, ni ya muda, ndugu yangu, ipo siku yatapita. Ni ya muda, usilie mama, ni ya muda, yanapita. Ni ya muda, ndugu yangu, ipo siku yatakwisha. Ni kweli umeonewa mama, umefukuzwa nyumbani kwako, usilie, mtazame Mungu pekee, yeye atakusaidia. Umefukuzwa kazini kwako ndugu, usiumie, jipe moyo mkuu baba, mtazame Bwana Mungu peke yake atakupa kazi. Umechukiwa na rafiki zako dada, usiumie, yuko rafiki wa kweli, Bwana Yesu asiyeweza kumtenga. Kila mtu atakukumbatia. Yeye ni rafiki asiyeweza kumwacha mtu. Hata kama upate shida nyingi namna gani, watu au wanadamu washindwe kukusaidia, lakini yeye yupo ili kuhakikisha wewe unakuwa salama. Ni ya muda, ndugu yangu, ni ya muda, oh, ni ya muda, majaribu yako ipo siku yatapita. Ni ya muda, ndugu yangu, ni ya muda, mapito yako ni ya muda, ndugu yangu, ipo siku yatapita. Ni ya muda, majaribu yako ni ya muda, mama, ni ya muda, ndugu yangu, ipo siku yatapita. Ni ya muda, usilie mama, ni ya muda, yanapita. Ni ya muda, ndugu yangu, ipo siku yatakwisha. Mpendo wangu, jaribu lililokupata ni daraja la kukuvusha wewe kufikia mafanikio yako.
Hakuna jaribu linaweza kukupata likakosa mlango wa kupitia ili utoke salama. Dhahabu hupitishwa katika moto mkali ili isafishike na kuwa na thamani kwa wanunuaji. Ninapata jambo la kukwambia nikimsoma Ayubu katika Biblia. Ayubu alipitia shida nyingi na dhiki nyingi. Alifiwa watoto wake wote na mali zake zote shetani alizipoteza. Ayubu mwenyewe alipigwa mwili mzima majipu, sehemu zote za mwili ikawa ni vidonda tupu. Alijipaka majivu. Rafiki zake Ayubu walimtenga, hata ikafika sehemu mke wake Ayubu akamwambia, ni Mungu gani unayemtumikia Ayubu? Kufuru ufe Ayubu. Akasema Ayubu, kufuru ufe. Lakini Ayubu alimjua vizuri Mungu anayemwabudu, na alijua kwamba ile ni njia tu ya yeye kufikia sehemu fulani. Biblia inaniambia kwamba mwisho wake Ayubu alipata mafanikio mazuri sana. Mungu alimpa watoto wazuri, akampa na mali nyingi ambavyo hakuwa navyo mwanzo. Ndugu yangu, nataka nikutie moyo kwamba hayo yaliyokupata unapaswa uyashinde hayo, ili uweze kufikia kusudi la Mungu kukupitisha katika jaribu hilo. Wakati mwingine ile kiwango cha imani yako ndiyo sababu ya kupitishwa hapo, ili kwamba ukapate mafanikio na kukua zaidi. Jipe moyo mkuu, bado Bwana atabaki kuwa Mungu kwako.